Majina ninaitwa Patrick Flaim, ni mkazi wa Magu mjini, mkoa wa Mwanza, na brandi ya kazi yetu tumeibrandi kama Pati Masai. Pati Masai, kwa nini Pati Masai? Pati Masai tuna produce bidhaa za ngozi, kwa maana ya kwamba ni sendo za Kimasai zimezoeleka kwa jina hilo. Miongoni mwa bidhaa tulizonazo ni hii hapa, na pia tuna brandi bidhaa mbalimbali, kwa maana ya kwamba tunatengeneza mikoba ya kike, pia tunatengeneza wallet kwa maana ya pochi za kiume, pia tunatengeneza mabegi ya migongoni kwa maana ya kwamba zile portable bag. Nipo na vijana, sipo mwenyewe, kwa maana kwamba nina vijana ambao ninafanya nao kazi hapa. Ni vijana ambao kwa utayari wao tumeamua kushirikiana kwa pamoja. Hii kazi ni elimu ya mtaa. Elimu ya mtaa inatufanya tuweze kuwa na akili ya ziada ili kuweza kupata chochote kitu ambacho tunakipata kwa ajili ya riziki pamoja na kuweza kukidhi mahitaji ya familia. Zetu zinatofautiana ubora kwa maana ya kwamba kutokana na kiasi cha fedha cha mtu anayehitaji bidhaa. Tuna bidhaa zenye bei tofauti tofauti na ubora tofauti tofauti. Mfano kama hii niliyoishika mbele yenu, hii inaenda kwa shilingi 10,000. Ni bidhaa ambayo kwa ubora ni daraja la pili. Kuna daraja la kwanza. Daraja la kwanza ni kama hili. Daraja la kwanza namaanisha kwamba bidhaa yetu inakuwa ni pure ngozi, kwa maana kwamba hapa ni ngozi na mikanda pia ni ngozi. Ni wa kike pia wa kiume kwa uchache zaidi pia, lakini kuna watoto. Kwa miongoni mwa wateja wangu, malighafi ninazozipata kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hii ni malighafi ambazo ni za kununua, kwa maana kwamba tunaenda mjini tunakata, mfano kama ngozi tunachukua kwa square foot, inategemeana sasa na kipato ulichonacho. Hii nimeanzisha 2020, kwa maana kwamba nilianza ni kwa uchache zaidi, kwamba mifumo yangu ilikuwa haijakaa sawa, lakini kwa sasa hivi naona kiasi chake nimeweza kuimprove, maana kuna zana za kazi kama hizi mnazo. Hii ni bench grinder. Bench grinder kwa maana ya kwamba kiatu kinapokamilika kinahitaji kufanyiwa finishing, kwa maana ya kwamba kuweza kukismooth. Hii inaitwa handle punch. Ulembo kama huu mnavyoona hapa. Pia inaweza kugandamiza ili gundi na gundi viweze kushikana. Hii ni kwa ajili ya kuweza kufanya decoration kama nyuzi kama hizi tunazoziona hapa. Inaboresha pia kitu kinaonekana kina muonekano mzuri zaidi. Kupitia kazi hii nimeweza kujenga nyumba kupitia kazi hii. Pia nimeweza kununua usafiri kupitia kazi hii. Kwa ni moja ya kazi ambayo ninawasihi vijana wenzangu, kama wana utayari, wanahitaji kufanya kazi, basi si kuchagua kazi, kwa sababu kila kazi ina changamoto yake. Lakini kupitia kazi hii na kazi zingine ambazo vijana wanazifanya, wasikate tamaa, waweze kujipa moyo, waweze kufanya kazi kwa kujituma. Mafanikio yatakuja kwa kazi unayojituma. Tunaomba sapoti kwa serikali, maana bidhaa tunazozitumia kwa sasa, vifaa tunavyotumia ni local. Tunahitaji at least support kwa serikali iweze kutusapoti kwa namna moja au nyingine, tuweze kupata bidhaa za vitendea kazi vya kisasa ili tuweze kuendana na soko linavyotaka kwa sasa. Ina maana kazi tunazozifanya ni kutokana na kile kidogo tunachokipata tunakihifadhi ili kusudi kiweze kutuendelea kutubusti katika biashara, lakini sapoti kwa serikali mpaka sasa bado hatujaipata. Tu kwa sasa ni kuweza kutanua wigo, kwa maana ya kwamba hapa tulipo tupo kwenye ofisi ndogo. Pia tunahitaji tuwe tuna matawi aidha katika wilaya tofauti tofauti. Lengo ni nini? Lengo ni kuweza kuajili vijana, kuweza kushawishi vijana kutokana na ile hali ya kutegemea tu kitu kimoja, aidha wana ule mtazamo wa kubeti kwamba nikibeti siku moja nitaweza kufanikisha kupata hela kadhaa, lakini pia kuweza kuchange, kubadili mitazamo ya vijana kutokuwa wanategemea wazazi, ni ile nguvu ya kuweza kujituma na kujishawishi wenyewe kwamba nikifanya kazi fulani itaweza kunipa manufaa. Kwa hiyo Lengo na madhumuni, tunahitaji kuhamasisha vijana tuweze kuwa na umoja ili tuweze kutanua biashara hii. Lengo letu kubwa kwa baadaye, tunahitaji kuwa na kiwanda kikubwa, maana hapa tulipo ni hatua ya viwanda vidogo vidogo. Tunahitaji kuwa na kiwanda kikubwa kitakachotuwezesha kuweza kutengeneza bidhaa za ngozi, kwa maana kwamba viatu vya kufunika, zile safety boot, pia na kuwa na mashine za kisasa ambazo zitaweza kuturahisishia kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Martha Tobias, ni mkazi wa Magu. Mimi nimependa kufanya hii kazi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwepo moyoni. Napenda kuwa na kitu changu mwenyewe mkononi, tangia zamani moyoni mwangu. Ni kitu ambacho nimependa na ni kitu ambacho kinanipa manufaa.
Majina naitwa Abdalla Mohamed Sefu, ni mzaliwa pia ni mkazi wa hapa Magu, wilayani Magu. Nilichagua kuchagua hii kazi hii kutokana kwanza mimi mwenyewe nilikuwa ni mpenzi wa uvaaji wa viatu vya Masai na nilikuwa miongoni mwa mteja wa hapa, lakini kupitia ushawishi nikaona ni moja naweza nikatumia kama fursa kuingizia kipato kwa ajili ya kupata kile kipato ambacho ni riziki ambayo iliyo halali kuliko kwenda kuzunguka mitaani kuishia betting, kucheza bonanza, aidha labda kwenda stendi kupiga debe. Bora nikae ni sehemu moja ambayo nitazidi kugain kitu ambacho kesho na kesho kutwa nitaweza kulisha familia yangu au naweza nikasomesha vizazi vyangu au nitatumia fursa kwa ajili ya kwenda kufundisha wengine pia sehemu.